Abbe Tambwe Selemani Cyrille alizaliwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 1965, akafariki tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2024 pa Kenya, Nairobi. Akazikwa leo pa Katanga katika muji wa Baraka. Viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifika maeneo hao. Mmoja kati ya viongozi tuliojiana naye, meya makamu wa jiji la Baraka, Bi Emerite Tabisha, aliwasili maeneo hayo, hakusita kutoa pole zake kwa wakaaji pamoja na kanisa, hivyo hivyo na familia.
Territoire ya Fizi yote ina kilio kikubwa kwa sababu hatuna muda mrefu sana. Mila ya huku kwetu haikuweza kuruhusu miaka ambayo imepita, territoire ya Fizi ndio imepokea kanisa Katoliki kuanza mu province ya Sud Kivu, lakini mila ya watu wa territoire ya Fizi haikuweza kukubaliana na mtu kwenda upadiri. Tulikuwa bado hatukuelewa upadiri ni nini, mafaa ya padiri ni nini katika jamii. Tumeona mtu kwenda kukazi ambayo hataoa hatazaa inakuwa kama vile ni uharibifu, ni kama vile jamii inapoteza. Lakini ni nyuma sana ndo tumeelewa na watoto wakaanza kwenda kwa kazi ya upadiri. Kazi ya kuwa mkuu kiongozi wa kanisa ni ya lazima na ni ya muhimu sana mu maisha ya jamii. Sasa ni sikitiko kubwa sana. Padiri Cyrille amezaliwa mwaka wa 1968, bado kijana sana. Hali yake na mwenendo wake umegusa watu wengi sana. Alikuwa padiri ambaye alikuwa anatumainiwa sana, mshauri mkubwa, ijapokuwa miaka yake ya kuzaliwa, na tena amefanya kazi kubwa, kazi kubwa kwa territoire ya Fizi. Amefanya kazi kubwa muka ya Nyarugusu, kwenye tunajua idadi kubwa ya warefugee ambao wako Nyarugusu ni watoto wa territoire ya Fizi. Kwa kazi hiyo bado anaanza, basi Mungu anamchukua kwa haraka. Ni jambo la uchungu sana ku territoire ya Fizi. Na sisi viongozi wa serikali, sisi serikali tunajua maana ya kanisa ambayo inasaidia hali mienendo ya watu kunyoroka kupitia injili ambao wanapewa. Na Padiri Cyrille amehubiri injili, lakini amekuwa na mwenendo ambao ulikuwa safi sana mjamii. Mwenendo wake umehubiri sana vijana. Kwa hiyo wakati tunapoteza mtu mkubwa kama hivi, padiri amekwenda kazi ambayo alikuwa anafanzia nchi, tunaona kwamba tunaomba, lakini hatuna cha kufanya. Ni hivyo Mungu amependa, amesema nakufa, mtu atakufa. Na kufa haikutiliwa mwaka ya kusema ni mwaka fulani mtu akifikisha kwa ile idadi anakufa. Kwa hiyo basi tunalia, tuna machozi, lakini hatuna la kufanya. Mwenyezi Mungu amemchukua, basi nampatie maisha ya furaha na mwangaza wake huko ambao amelala.
Pia mwongozi mstaafu wa diakonia ya Nyange paruasi ya Misisi, Bwana Migabo Chiribala Pascale, pia alitoa pole zaidi kwa familia.
Ndio, ni kweli mhariri, ninayo ushuhuda kubwa kwa Baba Padri Abbe Tambwe Cyrille Selemani ambaye ametuacha, kwa sababu mimi mwenyewe sasa vile mwongozi wa kanisa ya Katoliki makamu pale Nyangi, tulitumika naye muda wa siku nyingi. Katika maisha yake alikuwa ni mshauri sana na alipenda pastorale zaidi kwa sababu kazi ya eklesia padri ni kupanda sakramenta, na sakramenta zaidi tunaona sakramenta za ubatizo kwa watoto, ubatizo kwa watu wakubwa, ndoa vile vile. Na mara tena katika hali yake ya maisha alifurahia zaidi kupana shauri kwa wasimamizi na waongozi ili wapate kuishi fasi moja vile watoto wa kijamii. Na zaidi alikuwa na mpango pia, na ndio yenye tunaregrete sana Kama vile Wakristo wenzetu wa dioseze ya Kalemi banafanyaka hata karibu 10 ans bila kupata mapadri, na tulikuwa na mpango naye ya kutembea Ndolo, Bendera kule ngambo ya pili mu province ya Tanganyika hadi Mapanda na Musakaiti. Pamoja na yale haikuwezekana mara tena. Tunaona pia utata kwa sababu kama vile diakonia ambamo tunamotoka ya Nyangi ni 43 kilometre na paroasa yetu ya Misisi. Mara tena pia unaweza ona kama hapa tuko muhuzuni kwa sababu pale Misisi ambapo parokia inapatikana na ndio pia base ya Honorable Chakubuta Mfaume TH, na ndio mnaona sie bote vraiment tulitoka hata kule makwetu kukuya kulia pamoja na Wakristu wote wa zone pastorale ya Fizi, hasa hapa kwetu Baraka. Na tunaona vraiment alikuwa ni mtu mwalimtumikia Mungu kwa sababu matemoignage ziko za mingi. Tunaona wandugu wetu wa Mizilima hapa, wandugu wetu wa Protestant, tunaona batu ya Kadafi na maeglise de Reveil zote tunaziona, hata ba notable ya Fizi tunawaona wote. Tuliona ancien chef de secteur Josué wa Mutambala, tuliona pia maire de la ville, tuliona pia wakubwa wa commune ya Katanga. Vraiment kila mtu sura yake ilionyesha kama ni huzuni, ni huzuni. Hata mapadri wote ambao walitoka Uvira ilionekana ni habari ya huzuni. Pamoja na ile tunaomba Mungu mwenye nguvu apane neema mara tena kati ya wajene wanaoonekana katikati yetu, ili wapate kufanya petit seminaire, grand seminaire, ili tupate kupata wapadri wapya mara tena. Nilikuwa na ombi mara tena kwa baba eveke wa Uvira, Son Excellence Sebastien Muyengo. Ndio tunaona hapa kwetu Katanga wanatupatia mara tena kaburi ya kuzika mapadri. Ndio ni kitu kia mzuri, lakini ni kia huzuni kwa sababu kifo hatuwezi penda kifo. Kama inaweza uwezekana na batupatie Bedome, ni bureau diocésain pour des œuvres médicales. Kama inaweza uwezekana basindikiza hizi makaburi na hospitali kubwa. Hospitali kubwa zionekane hapa kwetu Katanga, si tu hospitali moderne banazimodernize hapa kwetu Katanga, kama vile Misisi vile. Ndio tungilomba kwa diocese kama mkubwa anaweza akatusikia mara tena kuonekane tena zingine hatua za maendeleo. Swati hata university hapa Katanga ni kitu kia maana sana. Na ya zaidi mara tena tunapata kwanza neema kwa sababu komine ya Katanga iko a 12 km na vile ya Baraka. Ingelikuwa kama mazishi ingelienda fanyika pale Fizi ku territoire hatungelifika. Kwa leo nyinyi wenyewe mnajua kama barabara kwa leo iko impraticable. Hata Land Cruiser haizi toka Baraka mpaka Fizi. Hata moto nayo ni shida. Na ndio maana tunalomba sisi wote tunachanga mawazo, hata wa honorable tuliochagula nao wawaze zaidi juu ya barabara ya Fizi.
Hivyo hivyo viongozi mbalimbali wa chama cha CNPD waliwasili na msaada wao uliotumwa na Dr. Néhémie Mwilanya Wilondja, ikiwemo unga, maji, mchele na mbuzi moja, wakija kutoa pole zao kwa kanisa na familia, akiwa kwenye TV yako. Bwana Swedi ya Mungu kutoka Katanga.
Kwa siku ya leo tumefika hapa kujakonia ya Katanga kwa niaba ya kuja kusindikiza mzigo ama vile msaada ambao umetumwa na Mheshimiwa Néhémie Mwilanya Wilondja. Kwa upendo wake wa dhati hakuona apate habari ya kilio ya Padiri Cyrille, padiri mkuu aliyetuacha, ilimpa moyo wa huruma na upendo kijamii kama vile kifamilia, akaja kutoa msaada wake wa chakula ambao utasaidia familia ya kiroho kama vile ya kimwili pale Fizi. Na msaada wenyewe hapa kuna mbuzi, kuna saki 15 za unga wa sembe, kuna saki 2 za mchele na kuna boksi za maji za kunywa. Haya, tumeshukuru sana gisi mmetupokea hapa kwenye Diakonia ya Katanga. Asanteni.
Hivyo hivyo kiongozi wa CNPD Ebengo wa Ebengo Masi, coordinator wa CNPD mjini Baraka na Fizi kwa ujumla, hakusita kuonesha mtizamo wake.
Sisi ni delegation ya Compagnons de Néhémie pour la Paix et le Développement, ni shirika tiifu la Mheshimiwa Profesa Néhémie Mwilanya.
Tulifika hapa kadiri gisi sous-sectionnaire natoka kusema, tulifika hapa kwanza kuja kumwakilisha Profesa Néhémie Mwilanya kwa shida hii ya msiba ambao imetokea mkanisa ya Katolika na jamaa hii ambayo imeacha Abbé Cyrille. Sasa yuko mbali, aliona kama aweze kuomboleza na familia ambayo imeachwa na ndugu mwenye ametuacha. Tumekuja kumwakilisha, na mimi ambaye naongea hapa mutaniita Ebengo Ebengo Masi, mimi coordonnateur fédéral wa CNPD, naangalia CNPD muvila Baraka na mu territoire ya Fizi. Tulikuja pamoja na kusema kama tunakuja kuomboleza Profesa Néhémie Mwilanya. Kupitia maombolezo hiyo alitoa kwanza mkono wa pole kwa familia na kanisa Katolika kwa kupotea kwa Abbé Cyrille, na amesikitika kabisa kwa kuwa alikuwa bado mtu mwenye ngana lazima ya kutumikia watu, lakini Mungu amemchukua. Na ya pili kwa pole hiyo ambayo ametuambia tuje tupeleke, tumeleta msaada wa vyakula, kwani tunajua ukilio watu ni wengi sana wenye wanahitaji kupata chakula. Basi tumeleta msaada huu ambao munaona nyuma yangu. Tunaleta unga, tunaleta mchele, tunaleta maji, tunaleta na mbuzi. Hii yote ni chakula ambayo tumeleta juu ya kusaidia watu wenye watakuwa wanashinda kukilio. Hizo ndizo sababu zilizotuleta hapa sisi CNPD. Nashukuru.
Umoja wa familia ya Bashabika Babungwe, ndugu Selemani.
Tunashukuru sana kwa msaada ambapo tumepokea hapa kwa Bwana Néhémie Mwilanya kwa kutusaidia kwa ajili ya kilio tunayoipata. Mungu ambariki, aendelee kufanya hii misaada katika jamaa zingine.
Mwishowe, kanisa haikusita kutoa shukrani zake kwa msaada huo waliopewa kutoka kwa Dr. Néhémie Mwilanya Wilondja pa Kinshasa.
Hapa na représente kanisa kwa kuwa viongozi wengine wako ndani ya ibada. Tunashukuru sana kupokea msaada wa wakuu viongozi wetu walio huko Kinshasa, wametutumia kwa chakula hiki kitaweza kutusaidia kwa sababu tumepokea wageni wengi wa kutoka ngambo na ngambo, na tumaini kama chakula hiki kitakuwa msaada kwa siku hizi tungali na kilio, tunapokea wageni. Mungu awazidi kuwabariki, Mungu awasaidie katika kazi yao kusudi wawe na moyo mkunjufu kama na huu wa kuweza kuwasaidia watu. Aksanti.